Imeelezwa kuwa baadhi ya wazazi ndio chanzo cha kutokea masuala ya ubakaji na tabia mbaya kwa watoto wa kike kwa kuwatumia kama chanzo chao cha kupata fedha kwa kuwatuma kwa wanaume. Hayo yameelezwa na wanafunzi wa shule ya wasichana Kilindi kwenye mahafali yao na kueleza kuwa wazazi hao kutokana na hali mbaya ya kiuchumi wanaruhusu binti zao kwenda kujiuza ili kuleta pesa katika familia, kitu ambacho sio sahihi.
Unakuta mzazi ndo chanzo cha kumfanyia mtoto labda chachu ya kupata hela katika familia yao. Labda unakuta wazazi ni maskini, lakini umaskini wao ndo wanatumia chachu ya kumfanya mtoto wao ili awe anafanya mambo ambayo ni maovu. Ubakaji ni pamoja na vijana kuwa na tamaa za kimwili. Kwa ninavyoona mimi, kitu ambacho kinaweza kukufanyika ni kwamba jamii iendelee kupewa elimu ya juu zaidi ili watu waweze kubadilika. Tunaomba serikali yetu isituache nyuma kwa sababu bado tunahitaji msaada wao.
Mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, katibu mkuu wa Jumuiya ya Kiislamu ya TMSC Habibu Mbota amesema tatizo kubwa linalosababisha kutokea hali hiyo ni dharau inayofanywa na wazazi kwa sababu hakuna hatua yoyote ya kisheria wanaochukuliwa, kama anavyoelezea.
Mwanamke mmoja ana uwezo wa kuwalea watoto 10 pasi na kuwa na baba, lakini baba mmoja hawezi kulea mtoto mmoja pasi na kuwa na mwanamke. Mabinti wangapi ambao wamekatishwa masomo? Toba, jamii yetu haizungumzi. Wanafunzi wangapi ambao walikuwa na malengo wakapatiwa ujauzito, lakini jamii yetu bado haijasimama sawasawa. Na atakayejitokeza kwenye jamii hiyo kutetea haki za wanawake, kutetea ile misingi na uchungu wa mwanamke, basi ataonekana mtu huyo ana matatizo katika akili yake.
Hata hivyo, mwanafunzi Sabrina Ramadhani amesema kuwa iwekwe sheria endapo mzazi atabainika kuhusika kwa mtoto wake kuwa na tabia mbaya kuchukuliwa hatua, kwani hali hiyo itasaidia wazazi kuwa makini na watoto wao.
Wazazi wanapewa elimu juu ya kuwasimamia watoto wao, lakini wanakosa uangalizi mzuri na watoto wao na kusababishia watoto wao kukua katika maadili potofu na kuja kujisababishia vitendo vya ubakaji. Na sababu nyingine inatokana na tamaa za kimwili. Wapo baadhi ya vijana wanapomwona mtu fulani humtamani na kumpangia njema kumfanyia vitendo vibaya. Nashauri wazazi kuwa makini kuwalea watoto wao katika maadili mema ili kuepuka unyanyasaji huo. Kwa sababu pale ambapo mzazi atamsimamia mtoto wake na kumjenga vizuri katika maadili yake, mtoto hataweza kubadilika.
Katika mwaka huu watoto wawili walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha katika kata kwa Magome, huku mwanafunzi mmoja akikutwa ndani na mwanaume akidhaniwa kubakwa. Na yote hayo tuhuma inakwenda kwa wazazi kwa kushindwa kuwalinda watoto wao. Kutoka hapa kata ya Jaila, halmashauri ya wilaya Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.